Fito. Fito ni msakatonge. Fito ni nini? Msakatonge. Akija hapa anakula tonge, anakimbia, anaenda anakula na tonge, pengine anakimbia. Ni msakatonge tu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe msakatonge. Kuna mtu ananielewa? Wewe kuwa nguzo. Kuwa nguzo. Ukikuta jengo linataka kuanguka, liinue. Ukiona mwenzako amekata tamaa, muinue. Ukienda ukakuta sehemu mambo yamekwama, inua. Ukiona mchungaji mambo hayaendi, inua. Ukiona mzee wa kanisa ana udhaifu, inua. Hiyo ndiyo nini? Ndiyo nguzo. Haleluya. Nguzo zinatakiwa ndani ya kanisa. Nguzo inatakiwa ndani ya familia. Nguzo inatakiwa ndani ya elimu. Haleluya. Nadhani vijana tuliokuwa nao kuna kitu kikubwa tumepokea, na walikuwa wanatamani tusimalize. Nikasema tukipata tena nafasi tutaandaa tena vijana, kwa sababu ukimwandaa kijana umeandaa taifa, ukimwandaa kijana umeandaa familia, ukimwandaa kijana. Tukaona kuna vijana wengine hawataki kufanya kazi, lakini anataka muujiza. Muujiza haushuki. Tukasema kuna wakati, mhubiri anasema kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kupoteza, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Mhubiri anasema tusipoteze muda. Wewe kijana ulioko mahali hapa, usipoteze muda kwa mambo ambayo hayana msingi. Halo? Si unajua wote si ni vijana eh? Kwa hiyo usipoteze muda. Muda haurudi nyuma, muda unaenda mbele. Kimbizana na muda. Na tukaona unapokimbizana na muda kwenye biashara, lakini kimbizana na muda na kwa Mungu pia. Ukikimbizana bila ulinzi wa Mungu, utatafuta vingi, utarundika hapo, vitakuwa vingi. Shetani atavikomba siku hii, siku moja, kwa sababu havina ulinzi wa kimungu. Amina. Kuna mtu ananielewa? Acha tuende kwenye ujumbe wa leo. Nitahubiri kwa ufupi sana, lakini utanielewa. Nimekwambia somo inaitwaje? Sema maadui wa mwanzo mpya unapoanza kutumikia kusudi ambalo Mungu amekupa kama nafasi yako. Turudie tena hiyo ujumbe, usiusahau. Rudia tena, twende. Sema maadui wa mwanzo mpya unapoanza kutumikia kusudi ambalo Mungu amekupa kama nafasi yako. Umeandika tayari? Andika, kwa sababu kuna vitu vingi utajifunza. Kuna vitu vingi utajifunza. Anaposema adui, inawezekana adui sio yule unayefikiria ya kwamba amekufanyia ubaya. Inawezekana adui sio yule ambaye wewe unamfikiria ya kwamba labda alikuchezea haufanyi kazi. Halo? Wewe unayefikiria adui, inawezekana sio huyo. Inawezekana adui unayefikiria ni adui ambaye ni mawazo yako, ni maamuzi yako, tena maamuzi yako ya ndani, lile wazo, vile unavyowaza, vile unavyotafakari, vile unavyofikiria, inawezekana ndiyo adui yako. Adui mara nyingi wa adui kama wazo, mara nyingi huwa anaenda kuinua kusudi au anaenda kupiga kusudi. Adui akiwa ni wazo, inawezekana ni wazo Ya Bwana. Kama anasema unawaza nini juu ya Bwana, maana yake unaweza ukawaza juu ya maisha yako ya kwamba kwa nini hayaendi, ya kwamba kwa nini hayasogei, kwa kwamba kwa nini hayapigi hatua, ukaanza kujiwazia vibaya. Naongea na mtu mmoja, nataka unielewe. Unapoanza kusudi, usifikiri lile kusudi litapendwa na watu wengi. Ukianza kusudi la Mungu, usifikiri lile kusudi la Mungu litapendwa na watu wengi. Ukiwa na kusudi ukamaanisha ya kwamba nimeokoka, usije ukafikiria ya kwamba kuna kila mmoja anataka uokoke. Kumbuka, kila aliyebeba kusudi la Mungu ana kazi ya Mungu. Nimesema ana kazi na Mungu. Kila unapoanzisha jambo, lazima lile jambo nyuma yake lina majibu. Halo. Hebu tuangalie kwanza. Twende kwenye Luka 9 mstari wa 62. Yesu akawaambia, mtu aliye, acha tufungue kwanza neno. Kitabu cha Luka, nenda kwenye Luka. Luka. Naomba msomaji wangu mzuri aje anisomee sasa. Asimame hapo anisomee. Luka 9 mstari wa 62. Naomba unisomee. Wote nadhani tumepata. Changamka, nisomee. Eva, unafanya nini? Nimekwambia nisomee. Simama unisomee. Luka 9 mstari wa 62. Hapa tunaangalia maadui wa mwanzo mpya. Unapoanza kutumikia kusudi ambalo Mungu amekupa kama nafasi yako. Mungu anaheshimu nafasi. Tukiangalia nafasi kama baba kwenye familia, huwa kuna nafasi ya mama, kwenye familia huwa kuna nafasi ya baba, kwenye familia huwa kuna nafasi ya watoto. Soma. Amen.
Yesu akamwambia mtu aliyetia mkono wake kulima.
Anasemaje?
Yesu akamwambia
Yesu akawaambia,
mtu aliyetia mkono wake kulima,
mtu aliyetia mkono wake kulima
kisha akaangalia nyuma,
kisha akaangalia nyuma,
hafai kwa ufalme wa Mungu.
afai kwa ufalme wa Mungu. Hey. Hello? Biblia yako imeandikwa hivyo? Ni kweli kabisa. Hebu isome tena. Anasemaje? Wote sasa, wote sasa. Wote sasa. Anasema Yesu akawaambia, 1 2 3 twende wote. Yesu akawaambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma afai kwa ufalme wa Mungu. Halo? Unalionaje hilo neno? Unalionaje hilo neno? Mungu anaongea vitu vikubwa. Mungu anaongea na nafasi yako. Mungu anaongea na nafasi yangu. Mungu anaongea na wanadamu. Anasema mtu yoyote aliyeanzisha kitu. Halo? Yaani wewe umeanzisha biashara. Wewe umeanzisha uchumi. Wewe umeanzisha kibanda cha nyanya. Wewe umeanzisha shamba pale unalima. Ghafla ukakatishwa tamaa. Sema kukatishwa tamaa. Unajua kuna mahali unafungua hii biashara. Ukishafungua hii biashara, wanasema wewe umefungua biashara namna gani? Hii biashara hailipi. Hii biashara haina chochote. Hii biashara utarudi kijijini wewe.
Ghafla unaposikia yale maneno, kazi ya yale maneno ni kwenda kupiga ile nafasi, yale maamuzi. Ghafla unasema ni kweli kabisa, hii biashara inawezekana kweli haitanilipa, inawezekana ina hasara, inawezekana hii sio ya kwangu. Unaanza kusikiliza wanadamu wakati Mungu ameshafanya nini? Ameshakwambia fanya. Kuna mtu ananielewa? Mungu amekwambia anza kufanya kazi yangu. Kwa mfano mimi ni mchungaji, Mungu ameniita akaniambia, mwanangu, utaenda pale Morombo utanitumikia. Ghafla nianze kutumika, baada ya mwezi, baada ya mwaka, watu wanakuja wanasema, wewe mchungaji, hapo unapoteza muda. Unapoteza nini? Unapoteza muda. Kwa Morombo hakuna watu, kwa Morombo hawatulii, kwa Morombo hamna anaofunguaga kanisa likakaa. Ghafla nianze kusikiliza watu kuliko kumsikiliza Mungu, na acha kusudi. Kuna mtu anaongea naye?